وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ.
Wala usidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika na wanayoyafanya madhalim. Hakika yeye anawaakhirisha tu mpaka siku yatakapokodoka macho yao.
مُهْطِعِينَ مُقْنِعِي رُءُوسِهِمْ لَا يَرْتَدُّ إِلَيْهِمْ طَرْفُهُمْ وَأَفْئِدَتُهُمْ هَوَاءٌ.
Nao wako mbioni, vichwa juu na macho hayapepesi na nyoyo zao tupu.
وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ نُّجِبْ دَعْوَتَكَ وَنَتَّبِعِ الرُّسُلَ. أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُم مِّن قَبْلُ مَا لَكُم مِّن زَوَالٍ؟
Na waonye watu siku itapowajia adhabu, na waliodhulumu waseme, ewe Mola wetu mlezi, tuakhirishe muda kidogo tuitikie wito wako na tuwafuate mitume. Kwani nyinyi si mliapa zamani kwamba hamtaondokewa?
وَسَكَنتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ.
Na mkakaa katika maskani zile zile za waliozidhulumu nafsi zao, na ikakudhihirikieni jinsi tulivyowatendea, nasi tutakupigieni mfano mingi.
وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ.
Na kwa hakika walifanya vitimbi vyao, na vitimbi vyao anavijua Mwenyezi Mungu, wala vitimbi vyao si vya kuondosha milima.
فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ ذُو انتِقَامٍ.
Basi usimdhanie Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kuwavunjia ahadi yake mitume wake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda na ni mwenye kulipiza.
يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتُ وَبَرَزُوا لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ.
Siku itapogeuzwa ardhi iwe ardhi nyingine na mbingu pia, nao watahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu.
وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ.
Na utaona wahalifu siku hiyo wamefungwa katika minyororo.
سَرَابِيلُهُم مِّن قَطِرَانٍ وَتَغْشَىٰ وُجُوهَهُمُ النَّارُ.
Nguo zao zitakuwa za lami na moto utazigubika nyuso zao.
لِيَجْزِيَ اللَّهُ كُلَّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ.
Ili Mwenyezi Mungu ailipe kila nafsi kwa yale iliyoyachuma.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
هَذَا بَلَاغٌ لِلنَّاسِ وَلِيُنذَرُوا بِهِ وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ.
Hili ni tangazo liwafikie watu, liwaonye na wapate kujua kuwa hakika yeye ni Mungu mmoja na wapate kukumbuka wenye akili.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe mtume, wala usidhani kabisa kuwa Mola wako mlezi ameghafilika na vitendo wafanyavyo wenye kudhulumu, kuupiga vita Uislamu na Waislamu wenyewe. Bali yeye anaujua uhalifu wao na amekadiria kuakhirisha kuwaadhibu mpaka siku nzito, macho yao yatabaki yamekodoka, hawawezi kuyafumba wala kupepesa kwa kitisho watachokiona. Nao wako mbioni kumwendea anayewita, vichwa vyao vimeelekea juu mbinguni, macho yao hayapepesi hata wakitaka, na nyoyo zao tupu hazina wazo lolote kwa wingi wa hofu. Ewe nabii, waeleze watu habari za vitisho vya siku ya kiyama, wataposema waliozidhulumu nafsi zao kwa ukafiri na maasi, Mola wetu mlezi, tuakhirishie adhabu, uturejeshe duniani na utupe muhula kwa muda mdogo, wala utudiriki kuitikia wito wako wa tauhidi na kuwafuata mitume. Nao wataambiwa, leo ndiyo mwasema haya, na mmesahau ya kwamba mliapa nyinyi ya kuwa mkifa neema hizi hazitokuondokeeni, mtafufuliwa siku ya kiyama. Na mkakaa duniani katika maskani zile zile za wale waliotangulia kuzidhulumu nafsi zao kwa ukafiri na maasi miongoni mwa kaumu zilizokuwa kabla yenu, na ikadhihiri kwenu kwa kuona mabaki ya vile tulivyoadhibu wao, na nyinyi msiwaidhike. Na tukakuelezeni waliowafanya wao na nini kilichowafika, nanyi msizingatie. Na wakapanga hawa washirikina njama zao kutaka kuvunja dawa, yani wito, na Mwenyezi Mungu anazijua vyema hila zao, wala vitimbi vyao haviwezi kuiondoa sharia iliyothibiti imara kama milima. Ewe mtume, usidhani kuwa Mwenyezi Mungu atawatupa mitume wake kwa kwenda kinyume na ahadi aliyowapa kuwa atawanusuru. Kwani yeye daima ni mwenye kushinda, hapana mmoja awezaye kumzuia kwa litakalo, ni mkali wa kulipiza kwa anayemkanya na kumwasi. Basi Mwenyezi Mungu atalipiza siku ya kiyama itapogeuzwa ardhi iwe ardhi nyingine, siyo hii ya sasa. Na mbingu hali kadhalika zigeuzwe ziwe nyingine, na viumbe watolewe makaburini mwao kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu asina mshirika wala wa kumshinda. Utawaona makafiri siku ya kiyama wamefungwa pingu pamoja na mashetani wao. Ngozi zao zimepakwa lami inayochiririka, imekuwa kama ndiyo nguo juu ya ngozi zao, na moto umewapamba na kuwagubika nyuso zao. Wanafanyiwa hayo ili Mwenyezi Mungu apate kumlipa kila mmoja wao kwa aliyoyachuma katika dunia. Na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu siku ya kiyama, wala hapana kitu cha kumshughulisha. Hii Qur'ani ni tangazo la kuwanasihi na kuwaonya na kuwahofisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, na ili wajue ya kwamba wakihofu wakazingatia kuwa hakika hapana Mungu ila Mungu mmoja, na ili wenye akili wakumbuke utukufu wa Mola wao mlezi, na kwa hivyo wajitenge mbali na yale yatayowaletea ihilaki.